Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Hivi unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna pesa nyingi sana. Yaani kwa mfano hapa Facebook, hii ni Facebook, unaweza ukaona hata wewe mwenyewe. Kuna pesa nyingi sana. Sasa kuna pesa za direct, inamaanisha pesa ambazo yani mtu anakupatia wewe, na kuna pesa za indirect. Nikisema indirect inamaanisha mtu indirect maana yake Facebook kama Facebook wanakupatia hela wewe, yani kupitia monetization. Sasa ngoja nikupatie siri kidogo. Cha kwanza ambacho unabidi utumie kwenye Facebook ili ulipwe ni hichi kinaitwa marketplace. Sasa marketplace maana yake nini? Market maana yake soko, place eneo, eneo la soko. So kama unauza bidhaa yako yoyote ile, unafanya fanyeje? Unagusa, unakuja hapa Facebook kuna sehemu ya kusell, unauza. Umeona hii imeandikwa sell. So hapo wewe ndio unayeuza. Unagusa hapo sell. Kumbuka hapo ni njia ya kutengeneza hela. Unagusa sell, unatafuta item, labda unauza simu na hivi na vile, unajaza kila kitu, kila kitu, kila kitu. Unamalizana. Hizi jamani ni Facebook, kila kitu kipo public. Najua YouTube wachelewi kuanza mapepo kwamba oh, umeweka namba ya mtu, hii namba ya mtu, hii namba ya mtu ni public. YouTube wewe mnaelewa na nyinyi mnaona mapepo ya ghafla ghafla. Okay? Sasa baada ya hapo unaweza ukaenda hapa sasa njia ya pili yake unaweza ukalipwa kwa kupitia monetization. Sasa monetization bwana, nitakupatia siri moja. Monetization kwa nchi kama Tanzania na huku kwetu huku haifanyi sana kazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanao monetize ni makampuni. Kwa mfano mtu wa Marekani anauza simu Samsung labda S24. Ni rahisi zaidi Marekani kununua kuliko Mtanzania kununua. Mtanzania hana hela, Mtanzania amechaka chaka, atanunua lini Samsung S24 ya milioni 3, milioni 4? Ni uongo. So walio wengi wana advertise au advertisers walio wengi wanalipa pesa nyingi kama mtu anaishi Ulaya, USA, Australia, si wapi wapi, kwa sababu yule jamaa kununua bidhaa ni rahisi kuliko wewe mtu upo Itikimbi, Idegembye humo ndani ndani. Umeona sasa? Sasa ndio maana kwa mfano mtu kama mimi na account yangu hii hapa, lakini nikienda kwenye upande wa monetization mpaka leo haijawahi kulipiwa, sijawahi kulipwagwa. Nilijiuliza ni kwa nini? Oh, akasema oh, mara policies. Hamna cha policies wala nini, ni kwamba wanaangalia huyu jamaa hata tukisema tumlipe, account watu wanaotazama wengi ni wa Tanzania na hivi na vile. Ngoja nikuonyeshe sasa monetization ambapo account yangu ilikiona cha moto. So tuende hapa tutafute kitu kinaitwa monetization, monetization, come come, usiondoke. Monetization, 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 monetization. Wanakuambia oh, mambo mengi hao. Jamani, mbona sioni? So hapa terms and policies, payments. So hapa. So hapa profile details, content preference, hapa. Si moja kugoma bwana. Angalia monetization sioni ndo nini hichi. Monetization, post, follow public, hii hapa, hii hapa, up, hii hapa, terms and policies about. Naona imeamua kugoma bwana. Okay, lakini kama ingefunguka bwana ungeona bwana, kwa sababu kuna sehemu unaweza ukafungua alafu ukakutana na monetization ukakuta hata hawajakulipa. Najua ni wengi sana kwa profile zenu waga hazilipwi. Mnajiuliza kwani tuna shida gani? Hamna shida yoyote, mna shida kwa sababu hawawalipi kwa sababu ya hamlipwi kwa sababu akaunti zenu zipo Tanzania ambapo hakuna wanunuzi. So ndio mambo kama hayo jamani. Ila kama wewe ukitaka uanze kulipwa, make sure upo nchi za nje. Wana usahau kusubscribe tena kwenye video ijayo.